Naam, tuko majira ya saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki. Ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Tutazungumza kuhusiana na kile ambacho Wanyarwanda, wakimbizi Wanyarwanda wamekizungumza. Lakini kwanza kuna mtu mmoja hapa ambaye itabidi nimjibu licha kwamba siwezi kuwa najibu kila mtu mwenye ananiandikia labda kwa kunilaumu ama kwa nielewa tofauti, nijibie kwa sababu zinakuwa ni za mingi. Huko mtu mmoja kuna audio yake nilicheza jana. Anasema oh, sijui sie tuko tunatangaza habari za bongo, Tshisekedi hasemi kitu, sijui anatudanganya. Nikamuelewa mwisho wa siku akaja kujitoa wazi kwamba oh, bora nini Hippolyte Kanambe ndo arudie kupouvoir. Unaelewa? Nikamuelewa kwamba huyu ni mtu iko ngambo gani. Ndugu yangu, kitu kile mimi nitakwambia ni hiki. Na Kiswahili yako tu inaonekana kwamba uko Katange. Juu tunajua plipare yani ya Bakatange biko na create beef ya bure na Bakasa yenye haina maana. Na plipare ya Bakatange banajifanyaga kwamba Hippolyte Kanambe ni mtoto wao na haiko mtoto wenu. Sawa, haiko ndugu yenu. Narudia tena. Kanambe Hippolyte alias Joseph Kabila haiko Katange. Kama ye ni Katange, apime damu na bakina Ibrahim Kabila. Sibiko pale. Bandi bapime damu waone kama ni ndugu yao. Mtakuwa babumbafu wa hivi. Ngono natumia hii malangaji zangu juu hizi ndio zinaingika mzuri. Ndio nikisema hivi na kuingia kabisa mpaka nasikia roho inakuuma. Sasa bwana vipi? Anatutukana. Unaona usitukane. Usiwe mpumbavu. Kabila alifanya miaka 18 kwa pouvoir. Niambie nini kenye aliacha Mkongo kenye kiko kinatufaidisha hivi? Kila kitu tunaanza a zero. Kila kitu ni a zero. Hakuna ni barabara, hakuna mai, hakuna kura, hakuna kitu. Na system ya education inakufa. Hakuna system, donc hakuna kitu. Kisha unasema oh, bora rudi. Tuachane na hiyo. Kitu kingine ni wakati nilizungumza juu ya gisi huu bwana mdogo Maziwa, Munyarwanda, refugee rwandais ambaye anajiita Banyamulenge, alikuwa anazungumzia kuhusiana na bandugu yake gisi biko anafanya, akasema oh, Batusi sote bako mine. Ndio unaona, si tuko wanadamu, sawa? Kama tuko wanadamu, si wote hatukwagi na roho moja, tuelewane hivyo. Hata mtusi anako iko ni mtusi, lakini roho ya huyu mtusi na huyu iko tofauti. Mimi najua kwa watu wenye waliponywa na watusi hiyo wakati ya vita kwanza naona sisi na vita nyingine, mtusi ambaye ewa anasikiza benzetu banapanga hivi na hivi juu yako, kwa hiyo kimbia. Mtusi anakuja anakuambia kimbia, banapanga ni bakufanyia jambo mbaya, sawa. Kwa hiyo kuku wazuri na kuku wabaya. Sasa huyu bwana mdogo Maziwa yeye anajaribu kuwashawishi ndugu zake, kuwaambia ndugu zake kweli, ila sasa naye kuna kitu kimoja kenye iko nakosea, kenye ebo bote bali baingiza kile ile kitu Banyamulenge pale, ndo mimi na yeye tunakuwa tuko tunapishana. Hatakiwi kutumia jina Banyamulenge juu jina Banyamulenge haiko jina yao. Hata hii taarifa yenye tutaileta leo size hapo hii ya Banyamulenge, sawa, Union ya Banyamulenge kisema najiita hivyo UIB, Union Internationale de Banyamulenge, sawa, haiko Banyamulenge. Ce sont des réfugiés Tutsi rwandais benye balijirefugie wapi Congo mu miaka ya nyuma. Na Mulenge haiko yabo, Mulenge ni ya Bafuliru na Bavira. Hawa ndo banataka kujiita Banyamulenge, ndo wenye entité yabo. Sasa hapa ndo mimi na kidogo tunakuwa tuko tunatofautiana, mais intention yake ni ya mwanzo. Sasa bahati mbaya ni kwamba balirisishwa jina ya Banyamulenge. Huyu bwana mdogo kama alizaliwa mu manonante, sijui kama ni sijui na ni manonante, hawezi kuwa miaka yetu ya ma 70 ma 80. Unaelewa? Kwa hiyo miaka ya 70 na 75 na 6 ndio jina Banyamulenge ilitengenezwa, baadaye ikafutwa kabisa na Mobutu, ikawa haisikiki. Ikaja kusikika sasa mnaona sisi wakati AFDL inakuja na Barwanda ndio wanakia na mingi ndio wakazindua jina nini Banyamulenge. Sawa. Na wenye balifanya kutangaza jina Banyamulenge ni Moise Nyarugabo na Ruberwa. Unaelewa? Sasa hii mambo yote mimi siko kwamba niko na ngambo ya Banyamulenge, ngambo ya Banyarwanda, ngambo ya nani, hapana. Lakini niko najaribu kuonyesha kwamba Ngambo zote watu wabaya na wazuri wanakuwaga. Kwa upande wa Watusi wa Rwanda pia kuna watu wazuri ambao hawapendi hii vita gisi iko inaendelea. Aya, leo hii muungano yabo Etazini balituma barua kwa serikali ya Marekani, banasema hapana, hizi habari zenye huko nasikia biko natangaza ba M23 aseme massacre iko nafanyika ya Batusi ni bongo. Siye Batusi banya bo banajiita hivyo, tutumie jina ambao banajiita. Sisi Batusi Banyamulenge tunakataa, hatukutuma Rwanda hatutetee. Sasa balianza vita wasema kebiko banatutetea sisi. Nani mwenye alibatuma bakiwa tutetee? Si hatubajui, bali ni Banyarwanda benye biko nakuja kutupora mali kwetu, banakia kutuibia. Sawa, haiko sie ndo tulibatuma bakuye, ni ebo. Na hii massacre biko nafanya ni ebo ndo biko nafanya massacre, na balifanya kikao Kigali, bakina Nyarugabo balikwemo, ba James Kabarebe na wengine, banafanya ile kikao ya kuandaa gisi watafanya, batatuma basoda kule baende mangambo ya Minembwe ya mawapi kule, kisha bafanye massacre kwa batu yabo, bauwe batu yabo, kisha baseme benye baliwo ni banani, ni wazalendo na FARDC. Kwa hiyo mukue macho. Ebo peke ndo wakasema hivyo kwa Boulos, mwakilishi wa masuala ya Afrika kwa Marekani, na wakatuma pia note ingine mu Nations Unies. Donc banajulikana kwamba massacre yenye iko nafanyika, mauaji yenye iko nafanyika ni ba Rwanda ndio biko nafanya, na hebu kati yao kuko wenye biko pour ba Rwanda, ba Moise Nyarugabo, ba Azarias Ruberwa na wengine, na huko wengine wenye habiko pour ile. Sio tunaelewana pale. Bakina Freddy ambaye ni kiongozi wa Twirwaneho ndo biko pour ile, na hawa wote biko contre hii muungano ya banya ba réfugiés rwandais ba Banyamulenge. No. Sasa pale mimi nikizungumzia hili swala, nikiweka hili swala wazi, unahisi nini ambacho kimepotea pale? Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kimepotea. Ushaelewa? Taarifa kamili ndio hiyo hapo. Massacre yenye iko inaandaliwa na Banyarwanda, ba Rwanda dhidi ya Banyarwanda ba réfugiés benye balikia Mkongo. Massacre yenye iko inaongozwa na M23 na Kigali. Hapa Kigali tunamwona James Kabarebe juu hii operation yote ya Est mwenye iko na coordonner ni James Kabarebe. Unaona? James Kabarebe ndo patron wa hiyo operation, iko napata tu instruction kutoka kwa nani, kwa ndugu yake huyu Kagame. Ye sasa akisema mwende mnaenda, bakia na bakia. Hakuna kingine. Unaona? Yaani ni hivyo tu ndugu zangu, hapa hivi hakuna jambo la hatari. Kwa mantiki hiyo, wauaji wanaenda kuwa ngambo zote na watu wazuri pia wanaweza kuwa ngambo zote. Kenye mimi nitapenda tu kuwaambia hawa ndugu zetu ambao wanajiita Wanyamulenge, ili tuende sawa kwanza, mujue kwamba hiyo jina ya Banyamulenge kwanza sio ya kwenu. Hiyo jina muitoe kwanza. Jina kwanza Banyamulenge muitoe. Unajua, ili kupata cohabitation yenye iko pacific, ili tuishi kwa pamoja, tukubaliane kwanza. Ewa, wewe kwanza kubali kwamba hapa kwenye huko sio kwako. Hiyo ni moja kwanza. Kisha sasa baada ya hapo sasa tuongee sasa. Sasa mimi nitaenda wapi? Ushaelewa? Unaitika kwamba hapa sio kwangu. Kisha sasa okay sawa. Niende sasa wapi? Na mimi hapa ndo nishakaa miaka mingi. Huko kwa Mungu nasema ndio nitokea, lakini sina nafasi tena kule. Sisi tunajua kwamba ba réfugiés Rwanda benye balikimbia kutoka Rwanda habana nafasi tena mule. Nafasi zao zote balizinyang'anya nyang'anya. Sawa? Na huko wenye balizaliwa huku ba mingi ndo balizaliwa Mkongo. Hello. Sasa mimi mtaniweka wapi? Pale sasa ndo unapewa nafasi okay. Gisi kwanza una avue kwanza kwamba ndio wewe ni hivi. Ewa, sasa sikiliza, utekala hapa. Lakini hapa kwenye utekala hauruhusiwi kufanya hivi na hivi na hivi na hivi ili tuaminiane vizuri tukae sawa. Okay. Na bitaisha. Bitaisha. Me ile yote ni kiburi yenye biko nawekwa na Moise Nyarugabo na wakina Ruberwa. Huku nasikia biko naanza kujikongolize. Mtu sawa Willy Ngoma anasema ke peut-être Nyarugabo anaenda kuwa please Congolais ke Felix, sijui nani Ruberwa anaenda kuwa plus congolais que Judith Suminwa Tuluka. Na Nyarugabo iko na double nationalité, ni américain na ni congolais. Na huyu nani Ruberwa vile vile, sio hata double, biko na tatu: congolais, rwandais, américain. Aba bote ni hivyo, congolais, rwandais, américain. Na Felix naye ni belge congolais, Suminwa naye hivyo hivyo, kama ni belge kama ni nani, congolais. Donc mwe wote muko na madouble nationalité, ile hatukatali. Donc hakuna mwenye iko congolais plus que mwingine na mwenye iko plus que mwingine. Si ndo ba vrai congolais. Mi ni Congo tu, sina nchi nyingine. Ela koma nitakubali weye étranger mwenye uko na double nationalité ukuye uniongoze mimi? Huu si uchizi? Ndio maana hatuwezi kubali hata siku moja kuongoza na Mtusi. Juu kawaida yani ya Mtusi, yeye kawaida yake hatumikagi vizuri na watu wengine. Jamais. No. Tuko na mifano za mingi zenye Mtusi wote wenye alitumika nao bote aliwapoteza, bote alibapoteza. Hebu tumsikilize Jacques Baguma, usikize hapa détails hizi za Watusi, kisha utaniambia kwamba hawa watu kati yao kuna wazuri pia kuna wabaya, lakini malengo yao ni kuturudisha nyuma sisi. Sasa hatuwezi kubali kurudi nyuma kwa hilo. Sikiza.
Pamoja na hayo ndugu yangu, unajua ya kwamba ningelipenda niseme neno moja juu ya hawa ndugu zetu wa Kinyamurenge. Hawa ndugu zetu wa Kinyamurenge wamejiingiza mu vitu vyenye habangelipashwaka kuingia ndani. Wakati walikuwa Muzaire, wenye walikuwa wakati wa Zaire, bakina Bisengimana, bakina Rwakabuba, sijue bakina Kamanzi, bale bote balikuwa Mkongo, balikuwa na mabato, balikuwa na mapatiraje, balikuwa na kila kitu na bako navyo tu. Sio Wakongomani hatukwake na asili ya kubagua batu, hatukuwake nayo. Lakini sasa aba ndugu, shida ambayo wameingiza ku maisha yao, mi najua na dunia muzima leo ilishajua kama mtusi sio mtu, mtusi ni mtu mubaya. Ni kupitia nini? Kupitia siasa ambazo wameleta katika nchi, wanaua watu kama vile nyama. Tangia wakati ya RCD wako wanaua Wakongomani. Ninakumbuka kuna siku walileta madrapo pale Goma na niko pale Mubirere, wakazishimikaka babiana ya Bukavu bakakuya bakatosha zile madrapo bakazipasula pasula bakazitupa chini kwa hasira, na baliuwaka babiana yetu sana Mugoma. Tunakumbuka ile wakati sie Wakongomani tukanyamanza, tukasema hii ni siasa tu. Basi yenye naleta hivi ni siasa, sababu Wakongomani walikuwa wengi sana wenyi walijiungaka na Banyamulenge. Ile wakati Azarias Moise Nyarugabo, Bizima Karaha njo benye walikuwa banafichamia muwakongomani ile siku. Mwenye baliwekaka mbele wa kwanza alikuwa Arthur Z'ahidi Ngoma. Arthur Z'ahidi Ngoma wakati alichungulia akasema, hapa hakuna wema, akakimbia. Bakatia Ernest Wamba Die Wamba, ni mtu wa Kisangani, alikuwa professeur. Professeur akakuwa na kunywa pombe mpaka anajikoyolea na munjia. Mwenye baliweka kuwa presida wa chama. Wakati anaenda kwenye Kagame iko anakuwa anamtemea mumacho na mkinywa. Ile kipindi Ernest Wamba Die Wamba naye akashindwaka akakimbia, bakatia nani Adolfo Nusumba Emba, nawaza ni vile bakamuweka ile kipindi Jean Pierre Ondekane, Sylvain Mbuki Murega nabo balikuwa njo benye banaongoza jeshi. Unasikia, baliendelea kufanya maafa Mugoma kumacho ya raia. Njo kwenye niko na regrete ndugu yangu Rajabu, na kuona kama bakongomani hatuna macho ya kuona. Mkongomani mwenye alionaka vile vyote vyenye balifanyaka wakati ya RCD, leo tena alienda kumupokea mtu mwenye aliona gisi kwa na chinja chinja batu, anauaua batu. Bile vitu ndugu yangu vinanishangazaka sisi wakongomani kama tutajielewaka namna gani sijui. Tena nakutana ba intellectuel njo benye bako mu werewere moya ya haut niveau, benye bako na masomo njo banyo bako mu werewere ya haut Unaona hii kipindi yenye ile kipindi ya RCD imepita, bagafanya njama zote Laurent Nkunda asiende Kinshasa wakati ya Kabila.
Sasa ndugu yangu,
Bakamwambia weye upande uende mupori uanzishe CNDP. Sinjo wakati alienda kujiinstaller Mushaki, ametoka Mushaki akaenda Kiloliro, na kule kule iko anaua batu. Leo hii Kabila kumbe yenjo anafanya zile njama zote, anakuya anatosha Laurent Nkunda Kiloliro, batusi mengi maelfu ya batu bagashuka Sake, aseme banaenda kufanya regiment, banaenda kuchanga jeshi pale pale. Tango Foro akakuya, yenjo alikuwa anasimamia majeshi, akashuka bagafanye mixage ya batusi, tukajikuta bagenerale benye bameingia bakitusi Mukongo banakuwa zaidi ya ma 40 kompie.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo. Mengine tukutanane saa 12 kwenye habari na mitazamo mbalimbali ya wananchi kutoka Baraka1 TV.